Ndugu zangu, juzi hapa, jana nafikiri au juzi, pamekaliwa mkutano wa ulioitwa kwa jina la COP 28 pale Dubai. Pamekaliwa mkutano pale Dubai ambao ulikuwa unajadiliana masuala mbalimbali ya kimaendeleo ya kiteknolojia. Nashangaa sana kuona Waislamu tumekuwa kama vile yani hali ya mtaani kwa Waislamu misikitini, majumbani, duniani ni kama vile hakuna kitu kimetokea. Ni kama vile kwenye ule mkutano kilichojadiliwa pale, kama vile yani Qur'ani haijakizungumza. Mimi nafikiri ndugu zangu, sisi ndio wale Waislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ya kwamba watasoma Qur'ani lakini Qur'ani yao haitovuka katika makoo yao. Kwa maana Qur'ani itasomwa lakini haitokaa rohoni. Qur'ani itaishia hapa mdomoni kwetu hapa, haitozidi kwenye makoo yetu. Kwa sababu kama kweli tunaisoma Qur'ani, bila shaka hii aya inayopatikana katika sura ya 16 aya ya 89, aya inayosema ya kuwa Qur'ani inabainisha kila kitu, haijaacha kitu. Hii aya tungeiona, tungeielewa. Lakini kwa kuwa Qur'ani yetu inaishia hapa mdomoni, ndio maana hatujaielewa hii aya. Kama tunaielewa hii aya, tukio hili mbona hatujashtuka? Wakati ni tukio ambalo limebeba yani vitu vyenye kuleta taarifa za hatari kubwa kwa ulimwengu na wanadamu duniani. Mbona hatujashtuka? Wala hatujataka hata kujiuliza mara mbili mbili. Hakuna. Misikitini ndio kwanza leo Ijumaa watu wanaweka misikitini hutuba za haki. Hatibu anafika Ijumaa anaanza kuelezea haki za jirani yako. Tukio kubwa kama hili limetokea, lakini usikii misikitini pakielezewa chochote kile, kumepoza. Kumepoza. Ndugu zangu, juzi hapo kwenye huo mkutano wa COP28 Summit palikuwa panajadiliwa juu ya madini haya ya carbon. Madini haya ya carbon, ambako haya madini ya carbon walikuwa wanajadili, wanataka walete, kuna teknolojia mpya saizi inakuja inaitwa nano technology au nano sijui nini kwa lugha ya Kiingereza mnaelewa, mimi sio msomi Kiingereza, ila mimi naita kama ilivyoandikwa pale, nano technology inakuja saizi katika ujio wa new generation ya teknolojia. Tunajua kwamba zamani haya madini yanatumika kutengenezea vitu mbalimbali kwa sasa hivi kama vile mabetri ya simu na vitu vingine. Haya madini haya yanapatikana kutokana na mabaki ya binadamu waliokufa, wanyama, viumbe hai tuseme, binadamu, wanyama waliokufaga miaka 4000 5000 huko nyuma. Hasa hawa ndio ambao unajua binadamu sisi Mwenyezi Mungu katupa ile nini, katupa ile wanasema nini Kiingereza inaitwa isotope, kitu kama hicho. Wasomi wa Kiingereza mnajua, mtanisahihisha huko. Sasa madini ya kibinadamu ya si binadamu, tuna hicho kitu katika miili yetu. Pindi mwanadamu anapokufa, sisi binadamu tuna carbon 14 isotope ambayo huwa inabadilika mdogo mdogo kwa mtu ambaye amekufa miaka mingi sana, toka amekufa inabadilika mdogo mdogo mpaka inakuja kuwa nitrogen 14. Sasa haya madini kiufupi, tuelewane vizuri, haya madini ya carbon yanatokana na viumbe hai ambao ni binadamu, wanyama wengine ambao wamekufa huko nyuma. Sasa haya madini nje ya kutengeneza sisi solar panel, betri za simu, za magari, za nini, nje ya kutengeneza hivyo vitu, sasa hivi yana uwezo wa kutengeneza chip. Yana uwezo wa kutengeneza chip. Sasa ndugu zangu, sasa hivi Dajjal pamoja na Yaajuj wa Maajuj ndio wanaongoza katika hii harakati ya kutengeneza hizi chip, ambazo hizi chip zitakuja kuwekwa katika miili ya wanadamu, kwa sababu yameonekana haya madini yana uhusiano mkubwa mno na yani yanawiana, yako yanaendana na maumbile ya mwanadamu. Zamani walikuwa wanatumia silicon, lakini sasa hivi wameona silicon iko nje. Kwa hiyo nafikiri wameona hii carbon ndio sawa, kwa sababu ni madini ambayo yanaendana na maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo watachokifanya ni kutengeneza chipu ziwe ndogo, kisha zitawekwa katika miili, ngozi ya mwanadamu. Kitendo cha hii chipu kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu Tayari mwanadamu yule atakuwa ni sawa na mashine fulani tu, kwa atakuwa anaendeshwa, na katika kuendeshwa huku ndio itapelekea dalili ya kufungwa kwa tauba kuweza kutimia, milango ya tauba kufungwa. Katika kuja kwa hii teknolojia ni karibu sana na ujio wa kudhihirika kwa Imamul Mahdi, ni karibu sana na kudhihirika kwa Masihi Dajjal, ni karibu sana kurejea kwa Masihi bin Maryam. Yaani kwa sisi ambao tunatumia jicho la Qur'ani tukitizama na kiona tunapata picha kwamba hatufikiri kama inaweza ikazidi miaka 5 mpaka 7. Hatufikiri kama itafika huko. Kama haya mambo katika tuliyoyataja hapa hayataweza kutokea. Hasa haya madini ya carbon yanaonekana yapo sana Afrika. Ndio maana tunashuhudia saizi safari za viongozi wa hao Yaajuj wa Maajuj, safari zao kuja Afrika zimekuwa nyingi. Hapa kwetu Tanzania bila shaka nakumbuka wamekuja viongozi wengi sana kuja kutembelea, kwa bila shaka tutashuhudia vurugu, vurugano wakiyapigania haya madini, kwa sababu yapo Afrika, watapigania mpaka waweze yaani tutaona kuna mfarakano mkubwa sana. Sasa ndugu zangu, milango ya tauba itafungwa fungwaje? Milango ya tauba itafungwa pindi ambapo mtu atakayekuwepo wakati huo ambaye atakuwa hajafuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao haya maelekezo kasema tuyaige kutoka kwa vijana wa pangoni. Tujiulize, vijana wa pangoni walifanya nini mpaka Mtume kasema tuwaige? Kasema tuwaige wale vijana wa pangoni. Mtu ambaye atakuwa hajafuata haya maelekezo ataingia katika huu mtego wa kudungwa hii chip. Kwa hivyo huyu mtu hatofanikiwa kabisa, kwa sababu atakuwa anakontroliwa kama robot. Kwa hiyo unaweza kukuamrisha tu labda usiswali miaka 1000, yani mpaka unakufa na kuswali na uwezi, kwa sababu ushawekewa chip. Kwa hiyo unakontroliwa, wana hack ubongo wako kupitia hiyo chip yao. Sasa hizi kuna teknolojia nyingi, kuna ile teknolojia ya Neuralink, na hii mnaijua ile teknolojia, mmesikia sana. Kwa hivyo mwanadamu, mlango wa tauba utafungwa kwa sababu watu wakati huo wakishakuwa wamedungwa hizi chip hawatakuwa na uwezo wa kukumbuka tena kuomba msamaha kwa Allah. Hii ndio maana halisi ya milango ya tauba kuweza kufungwa. Kwa ndugu zangu, huu mkutano wa Dubai uliofanyika hapo juzi, hiyo COP Summit, COP 28 Summit, ulikuwa unajadiliana juu ya masuala ya teknolojia mpya ya nanotechnology, ambayo ndani yake ndio patakuwa pana uzalishwaji wa chip kwa kutumia madini ya carbon. Tumezungumza mengi tayari kwamba carbon inafanyaje kazi na malengo yao saizi ni yapi. Tumeshazungumza tayari. Kwa ndugu zangu, tahadhari tu ndio hiyo. Mambo haya tumeyazungumza sana huko nyuma, tumeeleza sana. Kwa wale ambao hawajaelewa haya mambo, tumeelezea katika darasa yetu ya Dabbatul Ardhi. Tumeeleza hili swala la chip, tumeshaeleza tayari kwamba ni inafanyaje kazi na nini ilivyo, na tumeelezea pia katika darasa yetu ya chanjo, tukagusia hili swala la chipu. Kwa hivyo watu wengi ambao tumekuwa pamoja kwa muda mrefu wanaelewa nini ambacho tunakuwa tunazungumza. Kwa ndugu zangu, ni hayo machache ambayo ningependa leo tuweze kufahamishana. Mpaka hapa sina la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah katika vipindi vijavyo tukutane tena. Assalamu alaikum.